Baiyete
Imagine onye iga riberera rigetete abanto iga.
Aye okare ime bono.
Yogakare ime rento naende na egotera buna epetroli.
My name is Muga Frederick, a student here in Kisii University. When these disasters started to happen, I was there in the library. I just got the phone call that your things are burning. So when I reached here, I tried to reach the emergency numbers, all emergency numbers in Kisii County. I reached them. I spent a lot of airtime to reach these people. Majority of them did not respond. Few that responded came after 1 hour. This is the place where I reside. Comrades are also here. Our things are vanished. Beddings and all learning materials are vanished. So my questions that I would like to pose to the county government of Kisii: we are collecting a lot of tax. Even we are majority, these people that are here have already filed the returns. My question is, does this county have fire extinguishers?
If they have, how do you respond to events, such disasters like this? If you can manage to respond after 1 hour later, after everything is vanished, where do you take our taxes? Where do the money that we collect as tax going to? My second question, the employees, people that are employed, that are in charge of Red Cross to help such like event, Mr. Governor Simba Arati, if they are really employed, are they deploying their duty well? My third question is, sisi kama comrades, hii ndio mali tunafanyia kazi na hii kazi ndio tunalipa nayo school fees. Vitu zetu zimeenda zote, Governor, including wenye wanafanya even hapa ni mahali pa business. Hizi vitu zote mtatusaidia aje sisi? Mimi nimebaki hivi, hao wote wamebaki binafsi, venye unaniona hivi, venye unaniona hivi. My last comment to the governor of Kisii County, Honorable Simba Arati, I would request you to at least, instead of buying us many tractors to help in construction of roads, if even road, even us comrades living in Kisii University, we only have one way tarmac road.
Which road? Which road? Which road? Which road is not constructed?
This way that is going to Kisumu Ndogo is not tarmac. During rainy season, my friend, to pass here is not easy. So I would request you, instead of financing tractors or of financing such areas, I would request you to buy many fire extinguishers. My friend, whichever. So nunua hizo zote isaidie kwa mikasa kama hii. And also watu wa Kenya Power, tafadhali tunataka vitu kama hizo.
Kenya Power imekuja 2 minutes imefanya kazi.
Na maji ya kuzima moto hatuna maji hata kidogo.
Kaunti inakuja after 7 hours.
Tafadhali tunaumia sana.
Kaunti inakuja after 7 hours. Kenya Power inakuja 2 minutes imemaliza kazi.
Tunaumia sana.
Kenya Power, thank you.
Kindly help us, kindly help us. Si ati mambo wakati wa siasa mnataka kura, wakati wa kazi hamfanyi, hatutaki kitu kama hiyo. Hiyo tumekataa.
Jina ni Sadik Mnyendo. Hii moto imetokea hapo, kuna kijana anafanya biashara hapa na alikuwa anafanya biashara ya kuuza chips. So wakati alikuwa amewasha hiyo mashine ya kupika chips na unfortunately ikashika moto. Sa moto ambao imekuwa moto kidogo sana ambayo wangejitokeza watu wa kuzima moto, firefighters wangekuja, hii moto wangezima. Lakini kwa sababu wana delay kwa kazi, kwa sababu hawakuwa wanawajibika, wanawapigia simu sometimes wanasema tu tunakuja, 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 mpaka saa hizi comrade wanaumia. Ukienda kuangalia kuna vitu za comrade hawako nyumbani, saa hizi ishachomeka huko ndani.
Imeenda.
Kuna vijana hapa watoto wadogo wadogo walikuwa wameanzisha biashara, wameanzisha biashara, biashara zimechomeka mpaka sasa tunashindwa wataanza aje?
Credo pia tumetumia mingi. Mimi nimetumia credit ya 100. Vitu zangu zimeenda zote.
Comrade wameanza biashara kujilipia school fees, ndio hivyo zimeenda.
Zote. Serikali saidia.
Comrade ndio wameanza biashara kujilipia rent, imeenda.
Nimetumia credit ya 1000 kupigia hii gari.
Mpaka sasa tunashangaa tutaanza aje? Kama serikali tunaomba tafadhali wakaweze kutusaidia.
Imekuja after 2 hours.
Ni hayo.
Imekataa.
Kwa majina, mimi naitwa Roslyn Kwamboka Ndege. Hapa hatukubali hii mambo kwa sababu ona, it's been how long wakati moto iliwashwa?
5 hours.
Sasa ngapi nini hii nini inakuja, hii gari inakuja 5 hours.
5 hours. 5 hours after 5 hours.
5 hours.
It's so unacceptable.
Gari inakuja sasa.
We not accept it. One time.
One
Hata Simba Arati ni one time. Hatumtaki, aende.
Harambee! Kwa majina mimi naitwa Tiberius Mogendi. Mimi ni mkaazi hapa Nyamage. Gari imekuja after 3 hours. Gari yenyewe imetoka Nyamira. Tunasema Simba ni one term ama two term?
One time.
Ruto ni one term ama two term?
One time.
Jana ni one term ama two term?
One time.
Harambee! Harambee! Simba!
One time.
Jana!
One time.
Ruto!
One time.
Kitu ni Matiang'i.
Kwa majina mi naitwa John man. Nilikuwa class wakuja huku hivi. Na tumetoka kwa gate, kuna mtu fulani anatengeneza chipo hapa chini. So hiyo stuff ya kutengeneza chipo ndio alikuwa amewasha but hakukuwa na mafuta ndani. So time stima ilirudi, hiyo kitu ikawaka sana. So all of a sudden hiyo stuff ya kutengeneza chips ikaanza kushika moto. Moto ilikuwa kidogo. Hata watu wa kaunti wangekuja mapema wangemanage hiyo moto. Watu wamedelay, tunawapigia simu hata wanasema wako Nyamache. Nyamache hadi saa hii. So tukajaribu kumwagia magia maji nini, but unajua kulikuwa na stima. Huwezi enda kuzima moto huko na kuna stima. Moto inakimbia na stima.
So moto ndio imeshika hivi, imekuja, but cause ni hiyo kiti ya chipo ilikuwa hapa chini. Ndio ilikuwa.
Ni Peter Birundu Nyabwari. Hii ni boma yangu. Hii mali imeteketea, ni hasara juu yangu. Kuna pool tables zilikuwa hapo, kuna hoteli ilikuwa hapo na hizo rental houses zenye mmeona. Chanzo cha moto sijajua vizuri. Mimi nimeshtukia tu naitwa kuna moto hapa hivi. Isipokuwa sasa wazima moto pia wamedelay kiasi. Tunaambiwa kwenye macho kwa mbali, sasa sijui tumejaribu, wamedelay sana.
Wamedelay 1 hour.
Tafadhali next time. Sio sasa hii hasara sijui kama kaunti inaweza niokolea nje ingine, tafadhali.
County Okole.
Tafadhali, tafadhali, hii ni hasara kubwa sana. Sina mengi. Tafadhali, ni hasara kubwa hii, ni uchungu, ni uchungu, uchungu.
County tafadhali tusaidie. Hata kama ni one.